Ngoma ya Harmonize licha ya kwamba anazidi kufanya vizuri kuangalia kuanzia viewers, lakini pia na namna ambavyo video ya #Attitude ya Harmonize yapiga viewers milioni 3.2 ndani ya siku moja na inazidi kutazamwa kwa kasi, watu wakizidi kupigia mahesabu ya haraka haraka ya kwamba yamkini itakapofikisha masaa 48 inaweza ikawa imefikisha viewers milioni 4 na zaidi kama ilivyokuwa hashtag ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo sasa hivi ngoma ya #Attitude ya Harmonize pamoja na hashtag ya Diamond Platnumz watu wameanza sasa kuiweka kwenye level moja, kwa sababu tumeona ngoma ina siku moja na ina viewers milioni 3,334,531, ikiwa premiere yake ilikuwa ni tarehe 23 mwezi wa 4 2021. Kwa hiyo sisi tuko mkao wa kula, tunasubiri tuone itakuwaje, vipi video ya #Attitude ya Harmonize inaweza ikapiga viewers milioni 4.2 na ushare kama ilivyokuwa hashtag ya wa ndani ya masaa 48. Hilo ni swali tu ambalo pia liko kwa mafans wakiwa wakijiuliza kuhusiana na hashtag Attitude ya Harmonize. Lakini pia Waina Music Group wanasimamia kazi za Harmonize kwa sasa. Hilo ni swali ambalo watu wengi wanajiuliza. Kuanzia jana, baadhi ya watu walikuwa wakiposti ngoma ya hashtag Attitude, wanaleta ujumbe ambao unaonesha kabisa kwamba kazi hii hashtag Attitude official video lakini na audio iko chini ya Waina Music Group. Waina Group ni lebo kubwa sana ambayo makao makuu yake ni New York Marekani, ni kujuze tu ufahamu, na wanasimamia wasanii kama J Balvin, lakini kuna Pitbull, kuna Rita Ora, kuna Miguel, kuna Ed Sheeran, kuna Madonna, kuna Jason Derulo, lakini pia kuna Burna Boy kutoka Afrika. Kama vile ambavyo watu wengi wanafahamu kabisa kwamba Burna Boy ni moja pia kati ya msanii ambaye ameingia kwenye industry kwa kipindi kifupi na anazidi kufanya vizuri zaidi na zaidi. E bana, tumeona ni kwa namna gani ambavyo Harmonize sasa hivi anazidi kuonyesha kabisa kwamba kama ni kweli anasimamiwa na Waina Music Group, kazi zake zinasimamiwa, basi tuhakikishe kabisa kwamba tunaweza tukamtarajia basi kimataifa moja kwa moja. Tuanze kuona kabisa kwamba ni kweli ana uwezo wa kushindana na kina Drake. Bongo tumeona hamna changamoto ya mziki kwa sababu kutoboa ni kazi, kwa sababu figisu nyingi na vitu vingine vingi ambavyo vinaendelea ambavyo viko nje kabisa ya soko, sana sana tukija kwenye industry ya mziki na sanaa kwa ujumla. Lakini kwa hapa ambapo ameweza kufikia Harmonize sasa hivi kuonyesha kabisa kwamba hashtag Attitude inakaribia kufika viewers milioni 4 na ushare, ambapo sasa itavunja rekodi ama inaweza pia ikatengeneza rekodi yake ya kipekee kama ngoma ya hashtag ya Diamond Platnumz ambayo iliweza kufikisha viewers milioni 4.2 ndani ya masaa 48. Nikukumbushe tu kwamba sasa hivi bado masaa machache sana aweze kutimiza masaa 48 ama siku mbili toka aweze kupakia hashtag Attitude katika YouTube channel yake. Mimi ni Tetina wako ni nani, nimekujuza mengi, lakini hii ni moja tu kati ya machache ambayo natamani uyafahamu kuhusiana na hili ambalo linaendelea sasa hivi. Swali linabaki kwangu mimi na wewe, ni kweli kwamba hashtag Attitude inaweza ikatengeneza rekodi tofauti na hashtag wa, ama anaweza kampiza pia Diamond Platnumz? Hilo ni swali ambalo liko kwa watu wengi na sisi tunatazamia majibu pale ambapo tutaona kabisa kwamba tayari masaa 48 yamefika, basi tutatoa uchambuzi kabisa kwamba ameweza ama ameshindwa. Mimi ni Tatina wako, kesho na pia ni siku. Bye bye.